Akiwa Beijing, alibainisha kuwa mwaka wa 2024 ulileta changamoto na mafanikio makubwa, huku uchumi wa China ukionyesha mwelekeo mzuri na pato la taifa likitarajiwa kufikia yuani trilioni 130. China ilifanikiwa kuzalisha tani milioni 700 za chakula, magari ya nishati mpya milioni 10 na kupiga hatua katika sekta za teknolojia kama akili bandia na mawasiliano ya quantum. Mafanikio mengine ni pamoja na chombo cha Chang'e namba 6 kuchukua sampuli kutoka upande wa mbali wa mwezi na ujenzi wa barabara ya kilomita 24 inayovuka bahari ikihusisha Shenzhen na Zhongshan. Xi alisisitiza kuwa maendeleo ya jamii yameboresha maisha ya watu, ikiwa ni pamoja na kuongeza pensheni, kupunguza riba ya mikopo ya nyumba na kuboresha huduma za afya. Aidha, alitoa pongezi kwa wanamichezo waliowakilisha China katika michezo Olimpiki ya Paris na kwa wanajeshi walioadhimisha miaka 75 ya vikosi vya maji na anga. Kwenye medani ya kimataifa, China imeimarisha ushirikiano wa kimataifa kupitia mikutano ya FOCAC, BRICS, SCO, G20 na APEC, huku ikiendelea kujenga ukanda mmoja njia moja. Xi pia alisisitiza umuhimu wa mshikamano, mageuzi na maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
称号获得者颁奖，光 荣属于他们，也属于每一个挺膺 担 当的 奋斗者。
Mkutano wa kilele wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika ulifanikiwa kikamilifu. Tuliwasilisha maono ya China katika Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai SCO, BRICS, APEC, G20 na majukwaa mengine ya pande mbili na ya kimataifa.
当今世界变乱交织，中 国作为负 责任大国，积极 推动全 球治理变革，深 化全 球南方 团 结合作。
Tumetoa mchango mkubwa katika kudumisha amani na utulivu kote duniani. Katika kikao cha tatu cha kamati kuu ya 20 ya Chama cha Kikomunisti cha China, wito ulitolewa wa kuimarisha zaidi mageuzi ya kina katika nyanja zote.
我们推进高质 量共建“一带一路” 走 深走实，成功 举办中非合作论坛北京 峰会，
Tutaendelea kusonga mbele kwa hatua kubwa kufanikisha mageuzi na kufungua milango kufuatana na mwenendo wa zama zetu. Bila shaka tutakumbatia mustakabali mpana zaidi tunapoingia kuleta usasa wa Kichina kupitia mchakato wa mageuzi na ufunguaji mlango.
在上合、金砖、亚太经合组织、20国集团等 双边、多边场合，鲜明提出中国主张。
Kwa mwaka wa 2025, Rais Xi alihimiza sera bora ya kukuza maendeleo, kupambana na changamoto za kiuchumi na kuboresha maisha ya wananchi. Alimalizia hotuba yake kwa kutakia taifa la China utulivu na ustawi, akiwataka raia kuwa na matumaini na dhamira thabiti kwa mustakabali bora.